Chisco TV on air tunazidi kutiririka na uzi kwenye uchambuzi huu wa ligi ya Nyambuge Cup kama ilivyokawa. Tumeweza kumzungumzia mchezaji namba 2 wa timu ya Road Star anaitwa Buchu. Buchu, si ndio? Buchu. Sasa Halima, mimi nikuulize swali kwamba kwa mfano ukipewa wewe ile timu zinacheza jana, ile mechi ya jana, mchezaji bora kwako, karata yako unaweza ukaitupa kwa nani pale?
Mbe. Mimi moja kwa moja niseme tu mtu ambaye nitamtupia karata yangu ni huyo Buchu.
Buchu.
Sababu mimi kwa upande wangu alinifurahisha jana wakati wa mchezo. Hata kama ukimtazama vizuri, kama ulitazama hii na huu mchezo wa jana, ni mtu ambaye kwamba yani muda mwingi tulikuwa tunamzungumzia yeye. Umeona? Yani ni mtu ambaye akikamata mpira basi uhakikisha kwamba anafanya kitu kweli. Kwa mimi karata yangu moja kwa moja nitaitupa kwake na nimpe pongezi kwa hilo. Azidi tufanye mazoezi vizuri, atakuwa mchezaji mkubwa kama wachezaji wengine tunavyowaona kwenye TV huko.
Okay. Bwana Halima amesema karata yake angeitupa kwa Buchu kwamba ndiye mchezaji bora kwa mechi ya jana, tunasema the best. Okay, sawa. Sasa Halima, kuna huu maendeleo tukizungumzia ya hii ligi ya Nyambuge Cup, the way vile ilivyoanza, inavyoendelea, mechi zote za nyuma tumeona mpaka kufikia hapa na inavyoendelea, wewe unaizungumziaje mwenendo wake kwa ujumla?
Mimi nikiangalia mwenendo wake ni mzuri, sababu ukiangalia katika mkoa wetu wa Tanga na hasa katika kijiji hichi cha Kabuku, ni ligi ambayo ina vitu ambavyo ligi nyingine zilizopita havikuwepo. Kuna kile kibao ambacho wanabadilisha, kuna kubadilisha wa nini wachezaji, umeona.
Yep.
Lakini pia tumepata kocha ambaye yuko makini na kazi yake. Unajua, kuna sisemi kwamba hawa waliopita sio makocha, lakini unaangalia the way anavyofanya kazi, kitu anachokifanya pale uwanjani, unajua. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo viko pale. Kwa hiyo pale utaratibu, mimi naona utaratibu pale uko vizuri, mlangoni mtu akiingia, lakini pia kuna vibao ambavyo vinawakilisha, kuna vile vya pembeni vile vibendera vile. Japokuwa hatuna wale wa vibendera wa kukimbia hivi wa pembeni wa uwanja.
Yeah. Management, yep.
Ehe, lakini ukiangalia kwamba kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kweli huyu mtu amedhamiria kufanya hichi kitu. Umeona? Kwa hiyo mimi niwapongeze, nimpongeze mtu ambaye amedhamini hii ligi sababu amefanya kitu kizuri na pia amejipanga, umeona? Amejipanga na anafanya mambo mazuri kwa kiasi chake.
Okay. Kwa hiyo pongezi moja kwa moja tukupongeze Nyambuge, Mr. Nyambuge ambaye ndiye CEO mwenyewe wa Nyambuge Cup kwa maandalizi mazuri ya ligi yako. Tangu zianze ligi kuchezwa hapa Kabuku, imeonekana ya kwako kuwa ni best, kwamba umejipanga na unajua nini unafanya. Kwa hiyo salute sana kwako father, unachokifanya tunakiappreciate, umejipanga, uko vizuri. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Chisco TV, leo ilitakiwa tuwe na Mr. Nyambuge mwenyewe hapa kwenye studio zetu, lakini kuna imetokea sababu moja ambazo ziko nje ya uwezo wake na uwezo wetu, leo hayuko. Labda kama Halima anaweza katueleza kuhusiana na hili.
Ni kweli leo kwenye studio zetu tulitegemea kuwa na mkurugenzi au tulikuwa na mdhamini ambaye anadhamini hii ligi kumla ambaye ni Nyambuge. Kutokana na mambo ambayo yametokea tumeshindwa kuwa naye, lakini tukuahidi tu ambayo tutazama kupitia TV. Siku si nyingi inamaanisha kwamba tutakuwepo naye hapa, utaweza kumuona, lakini pia tutaweza kuzungumzia ligi nzima ambapo ameiandaa yeye kama yeye, na labda nini kilimvutia hasa mpaka kuandaa ligi hii. Je, ni kipi hasa anataka vijana waweje? Unajua kwamba michezo ndio kila kitu, michezo ni burudani na michezo ni afya.
Yep. Yep.
Kwa hiyo labda yeye kuna kitu fulani alikilenga, ndio maana akaamua kudhamini hii ligi. Kwa hiyo tutegemee tu tutakuwa naye katika studio zetu na utaweza kumsikiliza au utaweza kumsikia ambacho atakizungumza, nini alidhamiria hasa mpaka kufanya udhamini wa hii ligi. Lakini pia leo tulitarajia kuwa na kamati ya bodi ya ligi ya Nyambuge Cup ambao wao viongozi wangekuwepo leo, tungeweza kuzungumza nao kuhusiana na ligi nzima inavyokwenda, lakini pia tuambie timu ziko ngapi na yale makundi, katika kila kundi basi lina timu ngapi ili tuweze kufahamu. Na wewe unaotutazama kupitia Chisco TV pia ni matumaini yangu ungeweza kuelewa, lakini sio mbaya. Siku si nyingi tutaweza Kuwaita wale wageni wetu, lakini pia tutaweza kuzungumza hicho ambacho nimekueleza kwamba makundi yapo mangapi, lakini timu kwa ujumla sasa ziko ngapi, na nini labda kinafanyika kwa inakuwaje, viongozi wao inakuwa vipi, zinatokea wapi, japokuwa mkoa ni huu huu wa Tanga, lakini kuna sehemu tofauti tofauti, kuna vijiji vingi, kuna Kabuku mjini, kuna Kabuku ndani, kuna huko sijui Segera, sijui wapi. Kwa hiyo viongozi wetu wakija wataweza kueleza hayo yote ambayo watakuwa wamekuandalia kwa siku hiyo ambayo watakuja kufanya mazungumzo na sisi hapa katika studio zetu za Chisco TV. Na mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Chisco TV, sisi hatuna la ziada katika kipindi chetu cha uchambuzi, ila tu ni usisahau kusubscribe, kulike na comment katika mitandao ya kijamii kama Chisco Media, lakini pia unaweza kuingia YouTube na ukatusearch kama Chisco TV au Chisco Media, unaweza kupata moja kwa moja. Lakini ukishafika kule usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili kuweza kujipatia yote yatakayojiri katika studio zetu za Chisco TV. Ulikuwa nami Halima Mzee, ila bila kumsahau mtangazaji mwenzangu ambaye ni James Director. Ukisema hivyo itakuwa poa sana. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Chisco TV.